Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na settings za YouTube. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Leo tutakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza poster kupitia simu yako ambayo tutaitengeneza kupitia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaandika pale Pixellab na ukadownload, au angalia kwenye description ya video hii hapa utaikuta linki ya Pixellab ukaidownload na ukafanya kama haya ninayofanya hapa kupitia simu yako ya Android. Moja kwa moja tutaingia kwenye Pixellab. Kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii hapa, una delete text. Mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete, una delete hizi text. Baada ya hapo mimi nitaingia kwenye input. Kuna picha yangu hapa nimeipiga screenshot, nataka kuitumia kama background. Piga okay, na ikuzia size. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati namna hiyo hapo. Naingia kwenye layer yangu na lock, naingia kwenye layer na lock. Baada ya hapo naingia kwenye naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Official Eladi Tech ambayo nitaipata kwenye file ya Pixellab, ambayo logo yangu ni hii hapa. Naipigia okay. Naenda kwenye kuipunguzia size kwenye relative size, nasema iteremke mpaka 10, napiga okay. Naingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia, piga okay. Naingia kwenye position, nasema iende mara mbili mkono wa kushoto, mara mbili chini ya mara tatu, sorry, ya kitu kama hicho. Nafikiri utaiona ilivyokaa hapo logo yetu. Moja kwa moja nitaingia tena kwenye input, kwenye faili ya sorry, ni kuoneshe kitu. Mkono kushoto juu kuna vijistari vitatu, huku unaweza kaenda ukatafuta picha ambayo unaitaka ambayo iko kwenye gallery. Unaingia kwenye gallery moja kwa moja. Hapa kwenye folder kuna picha yangu naitaka hii hapa, piga okay. Naenda kwenye Eliza color ya naenda ku remove background hiyo moja kwa moja, nafikiri unaona. Naisogezea hapo mpaka 26, napiga okay. Kwenda kuigeuza, sorry nimegeuza sana. Naenda kupunguza size mpaka namna hiyo hapo, nakuja kuiweka hapa, naitengeneza vizuri tena. Yes, nafikiri umeona. Naenda kwenye color, nataka iwe na color nyekundu, piga okay. Naenda kwenye layer na ilock, lock zote layer moja kwa moja. Naenda kwenye text, kuedit text na edit text ambayo imeandikwa moja, piga okay. Moja hii, naenda kwenye size kwanza, nasema ipungue mpaka 100, mpaka 100, napiga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay.
Nakwenda kwenye color, nasema iwe ya njano njano, piga okay. Naenda ku edit text nyingine ambayo imesema andika September, September, piga okay. Na tunaiweka hii September hapa, nafikiri unaona. Yes, tunapiga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, style iwe kubwa, napiga okay. Naenda kwenye layer na lock hii moja hii hapa na ilock afu na idouble. Naenda kwenye color, piga okay. Naingia kwenye stroke. Ya jinsi ya kufanya maandishi yawe PNG tushafundishana, unaweza kwa comment hapo kwenye video hii nikakutumia linki ya jinsi ya kufanya maandishi yawe PNG. Pale nimefanya haraka haraka ya, ila ukitaka naweza nikakutumia linki au ukafanya kama hivi nilivyofanya hapo. Yes, moja kwa moja nakuja naiweka hapo, naingia kwenye stroke, nasema iwe 2. Yes, piga okay. Moja kwa moja naenda kuedit text nyingine ambayo inasema 3, piga okay. Kuja nayo naingia kwenye style, naenda kwenye style nasema iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye color nasema iwe ya njano, piga okay. Nakwenda kwenye size, piga okay. Naingia kwenye position nateremsha. Yes, nafikiri unaona ilivyokaa hapo. Naingia na lock. Yes, na touch hii hapa, naenda kwenye style 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Piga okay. Na touch na hii niangalie kwenye size 107. Yes, nakwenda kwenye layer yangu naunganisha oh, sorry, huyu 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 huyu, navifanya viwe kitu kimoja. Yes, moja kwa moja nakuja nao. Yes, baada ya hapo nafikiri umeona ilivyowekwa. Tunailock, tunaingia kwenye input kuchukua picha yetu ambayo picha yetu tumesha remove background. Na jinsi ya ku remove background Video ipo, unaweza uka comment hapo chini tukakutumia jinsi ya kuremove background ya picha moja kwa moja. Unaweza ka comment hapo chini tukakutumia picha ya jinsi ya kuremove background moja kwa moja. Tunapiga okay, tumeicrop vizuri picha yetu. Tunaenda kwenye size, tunasema iwe 45, piga okay. Naenda kwenye relative position kusema ikae kati, piga okay. Moja kwa moja tunaenda ku edit text nyingine ambayo inasema Official Eladi Tech present, piga okay. Tunaenda kwenye line hapa, okay, moja kwa moja tunapiga okay. Tunaenda kwenye styling, tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye font, font yetu tunaitaka iwe hii hapa, piga okay. Moja kwa moja tunaenda kwenye color, tunasema iwe na rangi ya blue bahari, piga okay. Kwenda kwenye size weka 35. Tunaingia kwenye relative position, tunaongeza speed, tunasema ipande juu, piga okay. Tunaenda kwenye relative position, tunasema ikae kati. Nafikiri umeona picha yetu ilivyokaa. Baada ya hapo tunaingia kwa edit text nyingine ambayo inasema, sorry, tulikuwa tujailock. Tunaingia kwenye relative position, tunasema ikae kati. Tunaenda kwenye layer tunailock, na hii nyingine tunaandika happy, piga okay. Tunaingia kwenye style, tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaingia kwenye font, tunasema iwe na font kama hii, piga okay. Tunaingia kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Tunaingia kwenye texture, piga okay. Moja kwa moja tunaingia kwenye layer, tuna lock, tuna idouble hii. Tunaingia kwenye color, tunaingia kwenye color, tunaifanya iwe PNG, piga okay. Tunaenda kwenye stock, tunasema stock color iwe nyeusi kama vile ilivyo. Basi tunakuja nayo. Basi nafikiri unaona ilivyokaa hapo. Tunakwenda tunailock. Baada ya kuilock tutaona maandishi yetu yalivyokaa. Yes.
Ya moja kwa moja tutaenda kuedit text nyingine ambayo andika birthday, andika birthday, birthday, piga okay. Tunakwenda kwenye font, kwenye style tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye font tunasema iwe ya aina hii hapa, sorry, tunasema iwe ya aina hii hapa. Oh, sorry, tunaenda kwenye font, sorry, maandishi yetu yanatakiwa yaanze na herufi kubwa. Birthday, piga okay. Sorry, hiyo fonti haijapendeza. Fonti yetu tunaitaka iwe fonti iwe namna hii, iwe namna hii. Sorry, fonti yetu inatakiwa iwe ya, yani maandishi yetu yanatakiwa yaanze na herufi kubwa. Sorry, birthday, piga okay. Nafikiri umeona ilivyokaa. Nakuja tunaiteremsha hapa. Yes, tunaenda kwenye color, tunasema iwe nyekundu. Sorry, nyekundu, piga okay. Tunaenda ku edit text nyingine ambayo inaandika okay, Kenwa. Sorry, herufi ya kwanza inatakiwa iwe kubwa. Okay, punguzia size. Kwenda kwenye color, tunasema iwe na rangi ya blue bahari, blue bahari, blue bahari. Yes, tunaingia kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Tunakuja kuchukua hichi kimvuli hapa. Nafikiri umeona tulivyokitengeneza hicho kimvuli. Ukitaka kukijua kukitengeneza vizuri, unaweza ukacomment hapo chini nikakutumia video ya jinsi kilitengenezwa kwa utaratibu. Hapa tunaenda haraka haraka, moja kwa moja naenda kuweka ikala hii ambayo tunasema tunapiga okay. Tunasema font back, sio back sana. Tunaenda kuitouch huko kwenye layer, tunaiteremsha, mpaka hapa, piga okay. Nafikiri unaona picha yetu ilivyokaa hapo. Sorry, ya picha yetu imekaa kiuzuri hapo, nafikiri unaona. Yes, tunaenda kwenye layer, tuna lock moja kwa moja, utaona picha yetu ilivyokaa hapo, imetengenezwa kiuzuri zaidi. Ya tunaenda kwenye kuedit shape, ambayo shape yetu tunaifanya kuwa kubwa namna hii. Yes, tunapiga okay. Tunaenda kwenye color ya hiyo nani yetu, tunasema iwe ya njano, iwe ya njano. Piga okay. Tunaenda kuilock, tuna touch kekenwa, tunaisema kekenwa pande juu, stein kubwa, piga okay. Tunaenda kutachi happy birthday, birthday hiyo tunaitachi, tunasema iende juu. Tunaenda kutachi happy kwanza, tunaenda kufanya huyu na huyu wawe kitu kimoja, kuja kuiweka kati, naingia kwenye relative position kusema ikae kati. Yes, mpaka hapo nafikiri picha yetu umeiona imekaa vizuri zaidi. Ya tutakuja kuandika hapa, nenda kuedit text nyingine ambayo inasema Isaka wa mama, piga okay. Kuja tunaipunguzia size, naenda kwenye style, tunakala kwanza tunataka iwe nyeusi, piga okay. Tunaenda kwenye style, sema iwe kubwa, piga okay. Naenda ku edit text nyingine, andika Isaka wa mama Isaka, Piga okay. Punguzia size yake 45. Tunaenda kwenye color tunaweka nyeusi. Piga okay. Tunaenda kwenye style tunasema iwe kubwa. Tunaenda kwenye size 45. Piga okay. Tunaenda kuedit text nyingine, ambayo inasema ni 66796179. Piga okay. Tunaenda kwenye color tunasema iwe nyeusi. Piga okay. Tunaenda style tunasema iwe kubwa. Piga okay. Tunaenda kwenye size tunaangalia takiwa 45. Yes. Moja kwa moja naingia kwenye input kwa nachukua logo zangu. Naanza hapa. Naingia kwenye download, kuna logo zangu hapa. Naanza na hii ya Instagram. Piga okay, naipunguzia. Naingia kwenye relative position, nasema ende chini. Piga okay, naingia kwenye position, nasema iende mkono wa kushoto. Piga okay, nasema naingia kwenye size, sema iwe 4, piga okay. Naingia kwenye position, tuiweka vizuri hapa. Piga okay. Naenda kwenye color filter, piga okay. Nafikiri umeona ilivyokaa. Naingia kwenye input tena kuchukua logo yangu ya Facebook. Piga okay. Naenda kwenye size, piga okay. Teremsha moja kwa moja, naongezea speed. Naingia kwenye color filter, Yes, nakuja kuingia kwenye input tena kuchukua logo yangu, logo ya WhatsApp ni naigeuza, piga okay. Naingia kupunguzia size, naingia kwenye size, piga okay, nateremsha chini, piga okay. Ingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia, naingia kwenye color filter, piga okay. Naam, asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunafanya hapa. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Official Eladi Tech. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Karibu.